Tumezungumza kwa uchache, lakini tukasema tupate baraka zako za maneno ya busara zaidi, kwa sababu leo mashabiki wa Simba kokote walipo wanataka kupata ujumbe kutoka kwa vipenzi wao waliopo hapa. Karibu kwa heshima na taadhima.
Asante sana. Nikae nisimame.
Tukae mpate vizuri. Wanaomba tukae, wameomba tukae. Tukae.
Au tulale kabisa. Bana, habari za wakati huu?
Salama kabisa, salama kabisa.
Poleni kwa kuchelewa, lakini tulikuwa hatuna wasiwasi, tunaamini jahazi lipo salama chini ya DC Mwijaku. Tuliamini kabisa hakuna kitakachoharibika na tunaamini kila kitu kimeenda sawa. Bwana, hongera sana mama.
Nashukuru sana, ila kikubwa na niendelee kukupongeza.
Asante sana.
Umerudisha mioyo ya wanasimba kujua nini maana ya kuwa mwekundu wa Msimbazi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Unaupiga mwingi sana, unaupiga mwingi sana.
Mama Kombolela.
Oh, tunataka Simba tubutue.
Tunabutua. Bwana, tumeshaongea sana lakini hatuchoki kuongea kwa sababu ni moja kati ya majukumu yetu ya msingi. Kubwa ni kuendelea kuhamasishana kuja kwa wingi siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 4, na muda huu nakuja kuzungumza na nyinyi hapa. Tajiri namba 1 Mohamed Dewji ametoka kambini hivi sasa, ametoka kuzungumza na vijana hivi sasa, amewaahidi mambo mazuri na vijana wamemwahidi mambo mazuri, na insha Allah tarehe 3 ya mwezi wa 4, tarehe 4 ya mwezi wa 3, tarehe 3 ya mwezi wa 4 nakaribia kuchanganyikiwa raha hizo. Wakati wengine wamelala wanakoroma, mnyama Simba atakuwa na tinga robo finali. Wakiamka wanamkuta mnyama tayari yuko robo finali. Watachagua wenyewe wafie usingizini ama waamke wamkute mnyama yuko robo finali. Kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo tuendelee kununua tiketi. Mechi ni saa 4 usiku. Wana Simba wenzangu, hizo ndizo mechi za wakubwa na huo ndio muda wa wakubwa. Saa 4 usiku mpaka saa 7 natoka pale tayari tuko robo finali. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri. Upande wa usafiri kwa wale ndugu zangu ambao tunatumia usafiri wa umma, kila kitu kiko sawa sawa. Kutakuwa kuna madaladala ya kila ruti ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wanangu, wala msihofu. Lakini pia masuala mazima ya ulinzi na usalama yako superb sana. Hatuwezi kupata tabu Dar es Salaam wakati tuna RC Amos Makalla. Hatuwezi kuteseka wakati tuna Jumanne Muliro RPC. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba karibuni sana kwa Benjamin Mkapa, kila kitu kitakuwa shwari, hakuna atakayedhurika. Kila mmoja ataingia kwa amani Benjamin Mkapa na atatoka kwa amani na furaha kubwa. Wakati huo mnyama tayari yuko robo finali. Nisizungumze maneno mengi sana, shughuli sio yangu, ni shughuli ya Mwijaku na wenzake, lakini niseme tu kwamba cha muhimu kabisa ni kuendelea kununua tiketi na bila kusahau ofa yetu hapa Vunja Bei. Ukinunua jezi unapata tiketi ya bure ya shilingi 3,000. Kwa hiyo tuchangamkie hilo, lakini kubwa kabisa tukutane kwa Benjamin Mkapa. Mnyama anafanya yake.
Maneno yenye busara, maneno yenye hekima ya hali ya juu, maneno yenye ushawishi. Niliwaambia waandishi wa habari na Watanzania na watuangalia, Simba ni klabu ya mpira. Na dhahiri mmesikia kwa msemaji, ni klabu ya mpira, kazungumzia mafanikio ya mpira, hajazungumza kuhusu tunaendelea kugeuza klabu kwa zizi la ng'ombe, sijamsikia. Hajazungumza kuhusu fundraising, hapana. Ameonyesha kuwa Simba ni professional klabu ya mpira. Mimi nikushukuru na naomba ufikishe ujumbe.
Nashukuru.
Nilikuwa nimesema hapa na ninakwambia tena, tunaomba tusichanganywe kabisa. Kama viongozi watataka fundraising, wafungue kampuni ya fundraising. Kama watataka kufuga ng'ombe au mbuzi, wamfate Kumbi la Moto, meya wa jiji la Ilala, awape eneo kule Vingunguti wafuge. Sisi tusichanganywe kabisa, kwa sababu tukiingilia kazi ya wengine tutakuwa tumeingilia matakwa ya watu wengine. Tuendelee kubaki kwenye mpira, tuwabebe wa Tanzania. Ndugu waandishi, asanteni na kwa heshima uliotuonyesha, tunakushukuru. Naomba Kigoma tumtoe msemaji.
Muhimu sana.
Naomba Kigoma.